DW Kinaga Ubaga.
Hujambo na karibu katika mazungumzo ya Kinaga Ubaga hapa DW. Hii leo tupo nchini Tanzania, tunazungumza na mwanadiplomasia wa muda mrefu nchini Tanzania. Pia amepata kuhudumu kwa muda wa miaka 10 akiwa waziri wa mashauriano ya kigeni ama Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa nchini Tanzania katika serikali ya awamu ya 4 ya Jakaya Mrisho Kikwete nchini Tanzania. Lakini pia amehudumu katika nafasi ya uwakilishi kama mbunge wa jimbo la Mtama mkoani Lindi nchini Tanzania, kusini mwa Tanzania. Mwaka 2015 Bernard Membe aliweka kete ya kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Ndio tunaizungumza naye hii leo. Tumemtembelea nyumbani kwake katika mkoa wa Lindi. Tutakuwa tuna mazungumzo na Bernard Camillus Membe ambaye anaongoza mazungumzo haya, anaitwa Dotto Bulendu kutoka hapa DW ambayo inakurushia matangazo yake kutoka Bonn nchini Ujerumani. Bernard Camillus Membe, kwanza asante kwa kutukaribisha.
Karibu sana Rondo, na hapa ndio nyumbani nilipozaliwa.
Ni kweli una mpango wa kuwania urais?
Toka serikali ya tano ingie kwenye madaraka, nilikuwa nashambuliwa kwamba mimi lengo langu ni kumhujumu rais, lengo langu ni kwa rais, lengo langu ni kuivunjia heshima Tanzania kwenye nyuso za mataifa. Mimi ninatembea kukusanya fedha kwa ajili ya kugombea urais 2020. Mwaka huu mwezi wa pili tarehe 6 Dodoma, nikiwa kwenye kamati ya maadili, ndio waliniuliza swali hilo kwamba mheshimiwa, nataka kunuia kugombea urais. Nikawaambia kwa mazingira yaliyopo Tanzania ndio nipo tayari kugombea, lakini sijafanya chochote hadi sasa. Na nikamwambia katibu mkuu pale, katibu mkuu, ulikutana na viongozi wote wa CCM Ikulu, nina hakika uliwauliza nani anafanya kampeni za uchaguzi. Nina hakika ulipata jibu sifuri. Na mimi lakini nilikuwa bombarded siku zote, huyu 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 huyu. Sasa nini kilitokea tarehe 6? Tarehe 6 nilipoulizwa swali hilo, nikasema kwa mazingira ninayoyaona nipo tayari kugombea urais kwa mwaka huu 2020. Nikaambiwa kwamba lakini mheshimiwa, kwa utamaduni wetu hutakiwi kugombea urais wa 2020. Nikajibu, kwa katiba yetu sikatazi kugombea uchaguzi wa 2020. Ikawa draw match. Na utamaduni uliokuwa unasemwa ni upi? Ni utamaduni kwamba baada ya miaka 5 unamwacha rais, alafu baada ya akishamaliza timu yake miaka 10 ndipo unajitokeza kwenda kufanya kwenye uchaguzi. Lakini utamaduni huu ni mbaya. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba mwaka huu 2020 nataka kugombea.
Unagombea kupitia chama gani?
Sijui, kwa sababu moja, kama CCM itaniclear, na nafikiria kwamba inaweza kuniclear, naweza kugombea kupatia CCM. Ni haki yangu na ni furaha yangu na ni furaha ya watu pia kuona watu wakishindana, wala si dhambi kugombea. Na mimi ningeomba kutumia nafasi hii kuambia Watanzania wasije wakadhani hata siku moja kwamba ni dhambi kupambana na rais aliyoko madarakani. Ukidhani kwamba ni dhambi ni ujinga. Hii ni haki yako ya kikatiba. Unayo haki ya kuchagua na unayo haki ya kuchaguliwa.
Maswali yaliyopo ni kwamba uliadhibiwa ndani ya chama chako kwa kile ambacho kilielezwa kwamba ilikuwa ni sakata juu ya maadili na kuheshimu misingi ya chama chako cha Mapinduzi CCM. Sasa hatuoni uwezekano wa wewe kupitishwa na Chama cha Mapinduzi, na ukichukulia maanani wiki hii ni ya mwisho, unaona bado kuna nafasi?
Uweze ukawa, inawezekana usio na nafasi, lakini unaweza kuwa na haki. Na
CCM walisema moja ya makosa yako ilikuwa ni sauti iliyovuja mitandaoni ukiwa na baadhi ya viongozi waandamizi wa chama ambao wenzako walisikika na walitazami, tuliwaona waliomba radhi. Hilo ni kosa unalijutia?
si kosa, na hili ndio jambo pekee kubwa lililonipeleka kwenye kamati ya maadili ni hili. Na hapa naomba nirudie tena kwa Watanzania wanaotusikiliza. Kudukua ni kosa la kikatiba. Wewe Dotto ukinidukua, nikagundua umenidukua na nikapata ushahidi, unashtakiwa kwenye mahakama ya nchi yetu na utafungwa, kwa sababu kudukua ni kosa la jinai kwa mujibu wa kifungu namba 8C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kinachotamkwa pale ni kwamba ni marufuku kumdukua mwenzako.
Lakini awamu hii inadukua, imenationalize, yani imeona udukuzi ni sehemu ya governance. This must stop. Sasa je, anayedukuliwa? Katiba haitambui kosa la mtu aliyedukuliwa. Yaani wewe mimi ukinidukua, ukanisikia na kusema au na kutukana, mimi sijafanya kosa lolote, kwa sababu primary mistake imefanywa na wewe. Kwa hiyo wewe uliyenidukua huwezi ukatoka kuniomba kuniambia mimi nikuombe radhi baada ya kunidukua. Wewe inabidi uniambie vizuri nani alikusaidia kudukua, nikujue ili nikushtaki.
Ulichukua hatua gani baada ya kugundua umedukuliwa?
Simjui aliyenidukua. Nilipokwenda kwenye kamati ya maadili niliuliza ni nani, ni Dotto kanidukua, wanasema hatumjui. Sasa uweze ukachukulia hatua hewa. Uweze ukamchukulia mtu usiyemjua hewa. Niliwabana kweli pale. Nani aliyenidukua ili nimchukulie hatua kama nyinyi mnavyotaka kumchukulia hatua mtu aliyedukuliwa? Zero. 45 minutes tumecheza pale. Nani aliyenidukua? Tumepata tu habari kwenye magazeti, lakini nani aliyenidukua? Hapana, kwa kweli hatumjui. Ni wewe umenidukua? Hapana. Ni point out everybody. Nani amenidukua? Kwa sababu huyu amevunja katiba. Smart enough, hatukumpa target tu.
CCM akibaki na msimamo huo huo wa kukuondolea sifa za kugombea, maanake utafikiria utaratibu mwingine wa kugombea.
Kabisa kabisa, nina uhuru. Hebu sikiliza, kama hupati haki kwenye chama chako, unaweza kuitafuta haki ile kwenye vyama vingine. Halafu nataka tena nitumie nafasi hii kuambia Watanzania, msiogope. Unaweza kwenda Dar es Salaam kwa basi. Kama basi limekuacha, chukua pikipiki, utafika tu.
Umekulia kwenye CCM kuanzia udogo wako mpaka sasa.
Ndio, ndio.
Ukitoka CCM na kwenda chama ambacho hakiamini katika falsafa na itikadi, hebu tuambie unakwenda wapi?
Na ninasema kutoka kwenye dhamira ya moyo wangu mpaka dakika hii, watu wanasema Membe anakwenda ACT, Membe anakwenda Chadema, Membe anakwenda ACT, Membe anakwenda Chadema. Sijatamka. Na wiki iliyopita ilipofika hilo, niliwaeleza jamani, mimi sijaandika barua ya kwenda kwenye chama chochote.
Vyama viwili hivi, ACT ama Chadema, kimojawapo tutarajie.
Hapana, sio lazima, sio lazima. Kwa nini uisemi NCCR? Mimi nakwambia hivi, the portfolio, yani uwanja uko mezani, chochote kinaweza kuja kitakachonipendeza naweza kufika.
Chama kitakaa Julai, mwisho wa kupelekwa kurejesha fomu Jumatatu ijayo tarehe 30.
Kwa nini mwaka huu kuna maajabu haya ya NEC kuwekwa Julai na process zote za uchaguzi zinaendeshwa na Central Committee alone, wakati majukumu ya NEC wakati wa uchaguzi yametamkwa wazi? Kwa nini hamuulizi kitu hiki akina Dotto? Why?
Umeonyesha hofu na mfumo wa usimamizi wa uchaguzi nchini Tanzania, tume ya uchaguzi. Unakwenda kuingia kwenye uchaguzi huko unapokwenda katika mfumo huu huu.
Hapana. Sikiliza. Kwanza niliseme tena watu waelewe. Inawezekana Dotto huna hofu. Mimi nina hofu kubwa sana. Sisi tume yetu ya uchaguzi inaitwa tu Tume ya Uchaguzi, National Electoral Commission, full stop. Sawa? Haijaanza na neno Independent National Electoral Commission kama zingine zilivyo duniani. So lazima uingize neno I, Independent National Electoral Commission, tume huru ya uchaguzi.
12 zako za mazungumzo na wananchi wa huku ulizozifanya siku mbili tatu zimepita, ulikuwa unarudia sana ile neno sisi, mimi na wenzangu, mimi na wenzangu. Wewe na wenzako kina nani hao?
Siwezi kuwasema kwa sababu watafukuzwa chama. Na kwa pia leo, kama tusingekuwa tunafukuzana, ningekupa majina yote sita, mimi wa saba, lakini watafukuzwa kesho asubuhi. Shame on us.
Kwa nini msijiamini katika kuleta mabadiliko hayo?
Nani asijiamini? Mimi najiamini.
Huyu ndio Bernard Camillus Membe. Tusubiri. Naitwa Dotto Bulendu wa DW. Asante na kwa heri.